Bana, mashabiki wa Harmonize wakiwa wanasubiri kwa hamu sana kuiona ile albamu ya Harmonize ya Afro East, lakini huku tukiambiwa kwamba na msanii huyo Harmonize kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 basi rasmi kabisa albamu hiyo itaweza kuachiwa. Lakini maswali yamekuwa ni mengi ya mashabiki, lakini pia watu wamejaribu kuuliza kwamba kwa nini Harmonize aite jina la Afro East. Lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize aliweza kujibu yale maswali yote ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwa nini jina limekuwa ni Afro East isiwe kama mfano tunachukulia albamu ya Diamond ilikuwa ikiitwa A Boy from Tandale. So ni jina fulani hivi ambalo linawakilisha kwamba ni mtoto wa Tandale, yani mtoto wa Kitanzania kabisa. Lakini Harmonize kwake haijawa hivyo, yeye kaamua kuita Afro East, yani raza ya ki East Africa. So watu wamekuwa na maswali mengi, lakini unaweza kumsikiliza Harmonize sababu ambayo imeweza kumfanya aweze kuita albamu yake Afro East. Unaweza kumsikiliza Harmonize akielezea sababu ambazo zimemfanya aweze kuita albamu yake Afro East.
I decided to call my album Afro East because I feel like East African sound is too special and unique. So I think it's the right time right now the world to turn around and look at our music, our East African music. So the meaning of Afro East, sound of East Africa.
Lakini licha ya kutoa maelezo kuhusiana na albamu hiyo ya Afro East, sababu ambazo zimemfanya aiite jina hilo, lakini huku watu wakianza kuwaza kwamba Harmonize bwana, kuna moja ya interview ambayo aliweza kufunguka kwamba yeye mama yake ana asili fulani hivi ya Kinigeria, hivyo watu wameanza kumshtumu Harmonize kwamba labda ndo anaanza kukataa ile asilia yake, kwa nini aanze kuipa jina la Afro East alafu yeye ni Mtanzania alafu ni lugha yake ni Kiswahili, kwa nini asingeipa jina la Kiswahili? Kwa mfano angesema kwamba A Boy from Tandahimba au Mtwara, kwa sababu ni mtu ambaye anatokea kule, kama ambavyo aliweza kufanya msanii Diamond Platnumz, lakini yeye ameonekana kuipa jina la tofauti kabisa, kitu ambacho mashabiki pia wanajiuliza kwa nini Harmonize anafanya hivyo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wanamuziki jinsi ambavyo wanaendelea kufanya kazi, tunaamini kabisa kwamba lugha yetu ya Kiswahili inazidi kukua na kuipeleka mbele zaidi, kwa sababu ambazo wamekuwa kiimba wanakuwa wakifuatiliwa na watu mbalimbali, na hivyo tunaamini kabisa kwamba Harmonize kwa mfano angeipa albamu yake Afro East jina lingine la Kiswahili, tunaamini kabisa kwamba watu wangezidi kukifahamu Kiswahili zaidi, lakini pia Kiswahili kingekuwa lugha nzuri ambayo pia imetoboa kimataifa. So hayo ndo maoni ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatoa kwenye mitandao ya kijamii kuelekea kwa msanii Harmonize, lakini pia watu wameanza kucompare vitu vingi sana kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa akiimba sana Kiingereza na nini, na hivyo watu wanaamini kabisa kwamba Harmonize sasa ameamua kupeleka muziki wake international, lakini anasahau kwamba lugha ya Kiswahili ndio msingi wa taifa letu, lakini pia tunaamini kabisa kupitia wao tunaweza kuipeleka lugha yetu kimataifa. Lakini yeye amekuwa akiimba Kiingereza sana na nini, na mashabiki wamekuwa wakijaribu kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kutrend. Lakini kwa upande wa Harmonize pia yeye anaonekana kabisa kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya kutaka kuteka attention ya watu wa nje ya nchi, kwa sababu hawaelewi Kiswahili, lakini akiwachanganyia kidogo lugha ya Kiingereza na nini, lugha ambayo wao wanaiongea inapelekea kabisa kufuatiliwa na hivi vitu kama hivyo. Lakini watu wamejaribu kumshauri Harmonize kwamba asiwe na base sana huko, kwamba asahau Kiswahili, kwa sababu kama hivi ameamua kuita albamu yake Afro East, lugha ya kigeni, sio lugha ya Kitanzania, lugha yetu ambayo kila siku tunapambania kuiweka ama kuikuza, kupeleka kimataifa zaidi, na tunaona of course tunapata mafanikio sasa hivi. Ukienda hata Marekani kuna baadhi ya watu ambao ukiongea neno fulani ambazo kwa mfano ukizungumzia uno na nini, wamekuwa wakielewa kwamba hiki ni kitu fulani ambacho kinazungumziwa hapo, kwa sababu kupitia hizi nyimbo ambazo wamekuwa wakiimba. Tunaona kwenye shows ambazo wanazifanya watu wanakuwa wakiimba Kiswahili bila kufahamu kwamba iko Kiswahili ambacho wanakiimba kinamaanisha nini. Ukizungumzia kushoto kulia, nyimbo ya Harmonize, show zake watu wamekuwa wakiimba, lakini watu hawajui kitu gani ambacho kinamaanishwa, lakini watu tayari wameanza kukalili. Sehemu yote ukisema tu kwamba ukimtaja Harmonize watu wanakuambia hey, Kushoto kulia, yani ni kitu ambacho watu wanaanza kukifahamu. Kwa hiyo bado sehemu ambayo imebaki ni ndogo, lakini ukiendelea kupeleka kimataifa zaidi na Kiswahili kikawa ni lugha ambayo inapewa kipaumbele, basi tutafikia yale malengo ambayo pia tunatamani kuyaona, watu wakiongea Kiswahili. Unaenda Marekani unakutana na mtu unaongea naye Kiswahili na anakuelewa. Na tukumbushie tu kitu ambacho kisha kupita kwamba msanii Diamond pia aliweza kupewa tuzo na shirika moja hivi la Kiswahili ambalo zinasimamia kazi za Kiswahili huko Marekani. Mpa tuzo Diamond kwa sababu ya kuleta ama kujaribu kuongeza nguvu ya usambazaji wa lugha ya Kiswahili, na tuzo hiyo iliweza kwenda kwa Diamond na aliendelea kufanya vitu vizuri tuliona, na hivyo tunaamini kabisa kwamba wasanii wakizidi kufanya kazi nzuri kupitia lugha ya Kiswahili, tunaamini kabisa kwamba malengo yanaweza kafikia pale. So hizo ndo comment ambazo watu wengi wamekuwa wakitoa kumshauri Harmonize, lakini kwa upande wake Harmonize ametoa sababu hiyo kwamba jina la Afro East inamaanisha kwamba radha ya East Africa, ambapo East Africa, kuzungumzia East Africa kuna nchi kadhaa ambayo ni Tanzania mojawapo, lakini pia watu wanaamini kabisa angeipa jina la Kitanzania kabisa ingekuwa poa kabisa. So albamu hiyo ya Afro East rasmi kabisa tutaisikia kupitia siku ya tarehe 14 mwezi wa 3, ambapo itakuwa ni birthday ya msanii huyo Harmonize, lakini pia mashabiki watapata burudani ya kutosha kutoka kwenye albamu ya Afro East. Ni moja ya albamu ambazo of course hata mimi natamani sana kusikia nyimbo ambazo Harmonize ameweza kujumlisha kwenye albamu hiyo. Lakini pia watu wanaamini kabisa kwamba sasa hivi bwana, swala la albamu limekuwa ni ngumu sana kufanyika, sababu zamani lilikuwa likifanyika na watu walikuwa wakipiga pesa nzuri tu kwenye kupitia albamu, lakini sasa hivi soko la albamu hapa Tanzania limekuwa sio vile ambavyo tumekuwa tukiona zamani kwamba watu walikuwa wakinunua albamu na nini, lakini sasa hivi ule mfumo ambao walikuwa wakitumia haupo tena wa CD na nini. Siku hizi watu wanaweka nyimbo kwenye flash, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuuza album. Lakini Harmonize anaonekana kabisa kutamani kutaka kutoa hiyo albamu yake. Of course ni albamu yake ya kwanza. Sijafahamu kwa upande wake ameipangilia vipi katika mauzo ya albamu hiyo, kwa sababu sasa hivi tu wako international zaidi, watu wanaweka nyimbo kwenye flash, lakini pia watu wanaamini kabisa kwenye mambo ya YouTube na nini, labda itakuwa ikiuzwa YouTube kwa sababu mtu anaiangalia, ana download na nini, atakuwa akiingiza pesa kwa namna hiyo. Lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba mfumo wa album kwa hapa Tanzania hauko vizuri sana, ndio maana wasanii wengi wanakuwa na changamoto ya kutoa album kwa hapa Tanzania. Lakini Harmonize yeye hajawaza kitu chochote na ametamani kufanya biashara hiyo ya album. Watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba ukitoa album bwana, nyimbo ambayo inaweza ikabeba albamu yote kwamba ikafanya vizuri ni nyimbo moja au mbili tu. So sababu ambayo wasanii wengi wamekuwa wagumu kutoa album. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye ile comment section, lakini pia endelea kusubscribe na kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa ile button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi tu ambapo nitakuwa nimekuletea. Lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tunatumia jina moja tu la Shingo TV. Ukitufollow pia itakuwa bomba bomba kabisa.